Kwa the one and only anaitwa Money Central Zone, na wimbo huu leo umetufungulia Ladha 3600 Malume, au sio bwana? Moja kati ya rappers ambao wamekuwa wanakubalika sana sasa hivi na vijana wengi tu, au sio? Kwa hiyo mji ameushika sana sasa hivi, miongoni mwa rappers ambao wameushika mji bwana, Malume aka Money Central Zone, au sio bwana? Mji ameushika. Anyways, ameshirikiana na Q Chillah na ni kazi ambayo ukisikiliza pia kuna ufundi mzito sana kutoka kwa Chila mwenyewe Q Chief, au sio? Eh? Ndio ngoma ya kwanza leo imetufungulia Ladha 3600. Karibu sana na nakukaribisha kwenye sekunde 3600 za nothing but the best music all over the world. Na leo tuna taarifa ya kwanza ambayo ningependa nianze nayo kabla hatujaenda kote kote kote. Taarifa tulionayo ni kwamba finally jana, yeah, kuamkia leo hiyo sasa, si ndio? Imepatikana nyota ya Hollywood Walk of Fame kwa Tupac Shakur. Ni kwamba hii ni heshima ya kupewa nyota katika mtaa maalum ambao uko Hollywood, au sio, California. Na huu ni mtaa ambao umekuwa una nyota nyingi sana za wale watu ambao wamefanya mambo mengi mazuri kwa jamii ya watu wa Marekani kupitia sanaa mbalimbali. Alright, inaweza ikawa wacheza filamu, inaweza ikawa waimbaji na wengine wengi. Hollywood Walk of Fame ni mtaa ambao unajumuisha nyota za mastaa ambao umekuwa ni kivutio kikubwa pia hata kwa utalii wa nchi ya Marekani, hususan ambao wanaotembelea Hollywood, California. Hii ni nyota ya 2758 ambayo imetolewa rasmi jana na ina jina la Tupac Shakur. Dada yake Sequoia Shakur alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kushuhudia ceremonies hizo ambazo ziliongozwa pia na mtangazaji maarufu sana wa rap, hip hop na burudani kwa ujumla nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Big Boy. Wengi najua mnampenda, mnamfuatilia YouTube na vipindi vyake. Kwa hiyo Big Boy alikuwa anaongoza jambo hilo, na kulikuwa kuna mengi sana ambayo yaliendelea. Najua watu wengi wanauliza kwa nini Tupac Shakur imechelewa sana. Of course, kuna mambo mengi ambayo huwa wanayatazama, lakini pia ni kama vile pia inategemeana na kama kuna makubaliano pia na muhusika ama familia ama nini, unajua. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha hizi nyota zipatikane, na wapo ambao hawajapewa nyota hii mpaka leo, sio? Kwa hiyo wala usishangae kwa nini ya Tupac imechelewa, lakini ukaona ya 50 Cent ipo tayari, Eminem imepatikana, Ludacris amepewa. Nadhani pia ule mchango ambao unaingia directly kwa jamii inakuwa ni moja kati ya factors kubwa sana ambazo zinasababisha mtu kupatiwa kwa haraka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile impact, athari ambayo ya moja kwa moja ndio huwa ni moja kati ya vitu vya msingi ambavyo huwa wanaviangalia, na wala usishangae ukiona kwamba 50 Cent na Eminem wanazo, alafu Dr. Dre mpaka leo hana hiyo nyota ya Hollywood Walk of Fame, ingawa kila mmoja anatarajia kuwa iko siku Dr. Dre naye ataitwa na kupatiwa. So hivyo ni vitu ambavyo vipo sana. Najua mijadala imekuwa mengi, nikipata muda tutakuwa tunaendelea kulijadili hili. And by the way, Tupac Shakur amekuwa akistahili. Kwa hiyo wote kwa pamoja, najua mashabiki wa Tupac Shakur miaka 26 baada ya kifo chake inakaribia karibia miaka 27, sio? Watakuwa wamefurahia nyota hiyo ya rapa huyu ambaye ameweza kuuza zaidi ya nakala milioni 70 katika historia ya muziki wa rap na hip hop duniani kwa ujumla. So here comes Tupac Shakur, Dear Mama Remix. I love this song na I am sure you gotta love it too. Na baada ya hapo leo nitakuwa na ugeni kutoka kwa rapper Fivara ambaye anatokea Mwanza. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao kwanza ni waandishi wenye uwezo wa juu sana, lakini pia ni mmoja kati ya rappers wa kisasa ambao ni wakali sana. So leo amekuja na ametuletea albamu yake ambayo tutaisikiliza na kuichambua pia kwa pamoja. So karibu. But now let's have this one kutoka kwa Tupac Shakur, Dear Mama Remix featuring Anthony Hamilton. Ladies and gentlemen, you rocking with the best. Karibu tena kwenye Ladha 3600. Mimi ni Jabir Saleh Kuvichaka Kibonge Tozi na kukaribisha kwenye session ya pili ambayo ni ya Fresh News, na kikawaida hapa tunakuwa na Fine by Falsafa. Haya ni manukato ambayo kwanza ni mdhamini rasmi kabisa wa Fresh News hapa Ladhani, lakini pili ni manukato yetu rasmi ambayo anatufanya sisi tuna smell fine wakati wote. So ulizia Fine by Falsafa sasa hivi, na ukweli ni kwamba Fine by Falsafa ipo Tanzania nzima, imeenea. Kwa hiyo Kwenye maduka ya vipodozi na urembo waulizia Fine by Falsafa na utakuwa una smell fine wakati wote ukiwa unatumia Fine by Falsafa. Hakikisha tu kuwa haupitwi na Fine by Falsafa. I told you leo bwana, niko na mtaalamu hapa Fivara, au sio bwana, kutoka pande za Mwanza. Mwanza nawakilisha Mwanza, lakini leo yuko ndani ya Dar es Salaam hapa, amekuja na Dar es Salaam leo kuna mvua. Mambo vipi Fivara?
Eh bana, kama kawa kibro.
Shwari kabisa eh?
Mzuka sana bro.
Mambo yanaenda
Ah, ise tunashukuru jana bless.
au sio?
Yeah, tunaendelea kuendeleza.
Naona unaibeba Mwanza mabegani mwanangu.
Yeah, ndio.
Hivi uko kuna kitu namalizia hapo.
Na tunazidi kuibeba kwa sababu kwa sasa hivi inasemekana imelala, kwa hiyo inabidi tufanye vitu vionekane, tupush sana.
Sasa hivi Mwanza imelala inasemekana, wewe uamini lakini.
Inasemekana hivyo. Mimi siamini hivyo kwa sababu wapo watu ambao wanafanya, japo sasa kuna ile pia watu kusikiliziana, lakini tunafanya.
Okay, hebu ngoja nikuulize swali la kwanza.
Yeah. Ndio.
In 1 2 3 4, niambie mkoa gani ambao sana sana especially kwenye upande wako wa rap mkoa gani ni number 1 sasa hivi?
Ndio. Rap, yeah.
Arusha, Mwanza, Mbeya, Morogoro and Dodoma, hizo 5. Bado unadhani nani anakamata namba moja kwa unavyotazama vipaji na ule upambanaji pia, yani unajua watu ambao wako active sana.
Okay, vipaji yeah. Kwa upambanaji naona Arusha wamepiga hatua sasa hivi.
Yeah.
Arusha wamepiga hatua, pia Mbeya wanasogea. Umeona Dodoma pia. Kwa Mwanza na kama nilivyokuambia tu kuna jinsi fulani hivi inasemekana, lakini pia kuna uhalisia ambao
So unaipa Mwanza namba ngapi? Ni 1 2 3. Namba moja umesema ni Arusha.
namba moja Arusha.
Kwa hiyo bado nawapa Arusha. Bana, hii na hii pia hii mtazamaji msikilizaji atasema is still Arusha number 1 in rap ama Mbeya?
Yeah.
Mbeya nao wamechafuka katikati hapa.
Wamechafuka, wamekiwasha sana, wamekiwasha sana.
Yeah.
Yaani Mwanza kuna MC wakali sana. Sema sasa ndo vile sasa utendaji wetu kidogo unakuwa ni changamoto. Wengi yani uthubutu wamekuwa wakisikilizia, wanasubiri yani unajua.
Wamelala.
Watu wamelala, yani MCs wamelala sana unajua. Kwa hiyo tunaweza tukaweka hivyo. Wenzetu tunaona wanazidi kusogea rappers na nini wanapiga hatua tofauti tofauti.
Okay.
Umeona, yeah. Ila bado kuna wingi wa rappers, maana ikitokea hata event pale ukipeleka event unaweza ukashangaa mwenyewe. Yeah.
All right. So unaipa Arusha, then Mbeya, then Dodoma.
Nadhani Mwanza itakuwa ya tatu hapo.
Mwanza ya tatu, Sodom wa nne, na Moro kuna vijana wamechangamka
Yeah, kwa hiyo Dodoma wanne. Moro wako vizuri lakini ni wachache mno.
wachache.
Wanaopiga hatua kina Fred nani hivyo.
All right. So sawa, so Fivara karibu sana Ladhani leo, na nafikiri twende moja kwa moja kwenye dhumuni letu ambalo umetuletea.
Asante sana. Yeah.
Album yako inaitwa Tegemeo, right?
Ndio.
Yes. Kwa nini uliamua kuita Tegemeo, brother?
Niliamua kuita Tegemeo kwa sababu hii ni position ambayo nipo sasa hivi kwenye familia yangu baada ya mzee kuwa ameondoka.
Okay.
Umeona, kwa hiyo ni album ambayo ni personal kwangu. Umeona? Yeah, kwa hiyo baada ya mzee kuwa ameondoka nika feel nina hiyo position. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza album ambayo ina maudhui ya namna hiyo, na lakini pia ile ikiwa ni inspiration ya mimi kuitengeneza hiyo album.
Okay.
Lakini namba mbili ni maana halisi ya neno tegemeo lenyewe, kwamba kuwa na matumaini au matarajio kutoka kwa mtu au kitu fulani. Na duniani watu wana mategemeo mengi. Wanategemea mambo ya kwenye upande wa kiimani, wanamtegemea Mungu. Kija uchumi, kuna fedha, kuna ubunifu, elimu, maarifa na kadhalika, lakini pia hata watu pia wanategemewa. Kwa hiyo hizo ni maana mbili au inspiration mbili zilizo ni drive me kutengeneza hii album ya Tegemeo. Wakati natafuta jina la kisanaa kipindi fulani, nilifikiria niwe na jina ambalo kidogo litakuwa mbali na jina langu halisi. Kwa hiyo nikafikiria naweza nikatengeneza vipi.
Ambalo ni jina lako halisi?
Jina langu halisi ni Jordan. Yeah, Jordan.
Jordan, okay.
Kwa hiyo nikafikiria naweza nikatengeneza jina gani ambalo litakuwa ni very creative, kwa sababu kwenye sanaa inaanza na jina.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko sana nafuatilia hizi harakati za Waafrika na watu wengine wa ukombozi hao. Kwa hiyo Che Guevara ni kati ya mtu ambaye huwa ni maarufu kwenye upande wa ukombozi na harakati. Lakini ukiachana hivyo kuna Gaddafi. Kwa hiyo nikachukua kwa Che Guevara nikachukua maneno kadhaa, yani herufi kadhaa, na kwa Gaddafi nikachukua nanili kadhaa. Kwa hiyo kwa Gaddafi nikachukua Dafi, alafu kwa Che Guevara nikachukua Vara. Kwa hiyo ikawa Dafi Vara. Sasa Kuweka Da Fivara nikaweka Joe mwanzoni kwenye kutokana na ile jina langu halisi la Jordan. Kwa hiyo ikawa Joe Da Fivara, lakini nikaona hii inakuwa inakaribiana sana na lile jina langu halisi Joe Da Fivara. Mtu anaweza kaona ile Joda kwa sababu kwa kifupi watu wengine wanaita Joda. Unajua, kwa hiyo nikasema sasa kama ni Joe Da Fivara, hebu ngoja nipunguze hii Joda, inabakia nini? Ikabakia Fivara. Kwa hiyo ilivyobaki hivyo sasa, baadaye ndo ikaja idea ya kusema kwamba okay, hii Fivara inaweza nikainyumbua zaidi.
Okay.
Ikawa Fikra ni Vazi la Rap, ambao pia ndio ilikuwa album yangu ya kwanza niloitoa.
Kumbe mzee una jina la kishua kabisa Jordan.
Yeah.
Jina la kishua la Kinyamwezi nini, sawa.
Yeah.
So Fivara ana album yake ambayo inaitwa Tegemeo, ameshatuambia walau kwa kifupi kuhusiana na album hiyo.
Yeah.
The track number 1 kwenye album tutakuwa tunazipitia kidogo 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 ili na wewe upate kuzionja, ili sasa ukitoka hapa umtafute Fivara na uweze kupata hii album. Track number 1 bwana inaitwa Mtoto. Hebu sikiliza hii kidogo and then atatusimulia nini ambacho ni kusudio kwenye nyuma ya wimbo huu. Track inaitwa Mtoto na Fivara amezungumzia kuhusiana na nafasi ya mtoto, kuna nafasi ya mzazi pia. Ningependa tu atusimulie kuhusiana na nini ambacho alikuwa anataka kukifikisha. Kuna mambo ya msingi sana kuhusiana na malezi, na moja kati ya kesi ambazo zimekuwa zinazungumzwa sana ni kuhusiana na swala la malezi, watu kukimbia watoto, wanaume kukimbia watoto, wanawake kutupa watoto, alimradi kuna kesi za aina hiyo.
Yeah.
Anyways, shukrani ziende kwa Fine by Falsafa ambao ametuletea session hii, manukato rasmi hapa Ladhani. Bei ni shilingi 6,000 rejareja na shilingi 5,000 kwa bei ya jumla, na anapatikana popote Tanzania kwenye maduka vipodozi na urembo. Ulizia Fine by Falsafa. Fivara, tuambie kuhusiana na the idea behind the song Mtoto.
Huu wimbo nilianza kuandika zamani kidogo, ilikuwa kwenye 2016 nadhani au 17.
Alright.
Na mara ya kwanza title ilikuwa inahusiana na malezi, yani unajua ilikuwa niliita kitu kama malezi, kitu kama hicho. Sasa nilivyokuwa nimeandika, niliandika verse ya kwanza na verse ya pili, verse ya tatu nikawa bado sijaimalizia.
Okay.
Kwa hiyo ilivyofika 2020 sasa hicho kipindi ndo mzee alipofariki na nikawa nimetoka huku nimerudi Mwanza kwa ajili ya msiba na vitu kama hivyo, ndo nikaanza sasa tena. Wakati naenda kuirekodi nikafikiria niongeze verse nyingine ambayo itakuwa ina perspective nyingine. Kwa hiyo ni wimbo ambao una perspective tatu, perspective ya mama, ya baba na ya mtoto.
Ya mtoto
Kila mmoja na mahusia yake kutokana na mambo ya malezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni project ambayo inahusu malezi kiujumla, lakini pia ina set standard ya album yote, yani ina set tone kwa sababu mtoto ndio mwanzo wa maisha. Alafu ukiangalia kwenye album wimbo wa mwisho ni When I'm Gone, mtu anakata moto.
anakwenda.
Kwa hiyo ndo mwanzo wa maisha ya Tegemeo mwenyewe. Kwa hiyo naongelea hivyo.
Alright.
Yeah, sure.
Alright. How many kids you now?
One.
Mmoja.
Yeah.
Safi sana. Ndio maana umekuwa mistari ya umu umekuwa kwa hisia sana. Anyway, sawa bwana. We got Fivara in the house. Tumesikiliza track number 1 hiyo kwenye album ya Tegemeo. When we get back tutaendelea na uchambuzi wa album hii pia, moja kati ya album kali sana ambazo tumezipokea mwaka huu. Stick around, I'll be right back. Ni kama mwendelezo wa story ya mtoto eh?
Yeah.
Kutoka kwa mtoto pale, majukumu ya wazazi pamoja na yale mengine ambayo yanapaswa yazingatiwe kuhusiana na mtoto.
Ndio.
Then ukaanza kama unajizungumzia wewe, si ndio, eh? Kwamba nimezaliwa nikiwa sina hiki na hiki na hiki, baadaye hatua zikawa zinaendelea, si ndio bwana?
Yeah. Tabula rasa yani maana yake ni utupu, kuwa empty, yani unajua
Hichi ni kilugha gani?
ni lugha ya Kilatini ama Kigiriki, inatoka huko, yani pote ipo na imekuwa ikitumika kwenye hizo himaya za Kigiriki, wa Roma wanaitambua hiyo.
Tabula rasa.
Sasa ilikuja hii idea baada ya mdundo kuwepo na nini, afu pia nilikuwa nafikiria kuandika kitu ambacho kinahusiana na hili neno na hii, yani hiyo maana nzima. Kwa hiyo nikaandika, alafu nikaona inakuja kuconnect na album kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa ni tabula rasa, anakuwa hana information zozote ndani yake, kichwani, kwenye nafsi yake, kwenye moyo wake na nini. Kwa hiyo vitu vingi unaanza kufundishwa sasa duniani.
Yeah.
Unafundishwa nyumbani, unafundishwa kwenye taasisi za dini, unafundishwa shuleni, unafundishwa wapi mtaani, sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo informations nyingi ambazo pengine tunazo sasa hivi hatukuzaliwa nazo. Umeona? Kwa hiyo tulizaliwa tukiwa hatuna makabila, hatuna majina na nini. Sasa ndo tunaanza kuambiwa bana, wewe ni Makonde, wewe jina lako ni fulani, wewe dini yako ni hii na nini hivyo. Kwa hiyo Mtoto anapozaliwa anakuwa tabula rasa. Umeona, ndo kitu ambacho kinafuata hapa, au ndio hiyo anakuwa fahamu chochote.
Anakuwa hafahamu chochote nini, baadaye ndo analishwa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So you started Tabula Rasa ama mimi nilikuwa najua kwa sababu ya track number 1 mtoto ikakulazimu kuendeleza hapo.
No, yani tena Tabula Rasa ni kati ya ngoma ambazo niliziandika mwishoni mwishoni. Kama sio mwaka jana hivi, mwaka jana hivi nadhani mwishoni mwishoni hivi.
Okay.
Na ilikuwa very effortless kwenye wakati wa uandishi wake, yani ilikuja yani beat na kila kitu ilini drive kufanya kitu kama hicho. Umeona?
How long umetumia kuandaa hii album?
Album nimeandaa kwa miaka 3 kuanzia 2020.
3, eh? Okay.
Yeah.
Nice mzee.
Yeah.
Umetulia ndo maana vitu vimekuwa vinashuka.
Yeah, shukrani. Yeah. Yeah, kwa hiyo ilibidi kila maudhui yazingatiwe.
3 years mwanangu. Make yeah.
Yeah.
You know some people, sisemi kama ni mbaya, lakini mwingine anaweza kuwa anajisifa anasema hii album nimeandika wiki 2 tu. Unajua labda ukiwa genius ni sawa, lakini pia the more unavyochukua time nadhani unaweza kutuandikia vitu vina make sense zaidi.
Yeah, sure.
Alright, sawa. So kwa haraka sana tuenzetu kwenye track namba 3 inaitwa Mboni.
Yeah. Fuata anaanza sasa kufundishwa vitu nyumbani. Kwa hiyo kwenye malezi kuna mchango wa mama, kuna vitu ambavyo unafundishwa na mama, tegemeo mwenyewe sasa ambaye ni mimi ama tegemeo mwingine ambaye tutamweka.
Alright.
Kwa hiyo ndio inafuata track hapo.
Okay, so track number 4 ni Barua, okay?
Barua part 2.
Barua part 2 ambayo straight inahusiana na mzee, au sio?
Yeah. Mzee.
So mtiririko unaeleweka kabisa.
Yeah.
Umeanza na mtoto, imekuja Tabula Rasa, Mboni kwa ajili ya mama, then Barua kwa ajili ya baba.
Baba.
So of course sana sana ulikuwa unaizungumzia kuhusiana na mzee kuondoka na nini.
Ndio. Yeah.
Mzee amekwisha tangulia mbele za haki, na it seems like kuna vitu vingi sana ume experience baada ya mzee kuondoka.
Yeah.
When alifariki mzee?
Ilikuwa na 2020.
2020, 3 years.
Yeah.
So in 3 years inaonekana mzee umepitia vitu vizito vizito kidogo.
Yeah, tumejifunza vitu vingi sana, so unajua kwa sababu kama umo kwenye barua part 2 kuna sehemu nasema kwamba vitu vilivyotokea sasa baada ya mzee kuondoka, maana kama barua ambayo nimemwandikia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti, yani mimi mwenyewe personally, lakini pia kifamilia na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, yani ni transition moja kubwa sana ambayo imetokea.
Yeah, so of course inaendelea kutupa mafunzo ndani yake, nafasi ya kila mmoja, na vile vile kwa nilichopenda ni kwa walio hai tunasema, na ambao wamebarikiwa kuwa na familia kuweza kuzitazama nafasi zao kabla hawajaondoka, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, manake mara nyingi wanasheria huwa wanazungumzia sana mambo ya kuandika wosia na nini, mirathi sijui nini, ambayo watu wengi wanaogopa sana, wanaona kama
Yeah, sure. Wosia. Wanaita uchuro.
uchuro ya, lakini kumbe vinakuwa vina maana kubwa sana.
Vina maana kubwa kabisa.
Alright, sawa sawa. So ladies and gentlemen, tuko na Airtel muda huu. Bana, we got Fivara in a house na hii ni EFM Ladha 3600 ndio iko hewani, na tunajaribu kuichambua chambua album ya mtaalamu hapa Fivara all the way from Mwanza, inaitwa Tegemeo, au sio bana?
Rock City.
Na tulikuwa tunazungumzia kijana kidogo, ulikuwa unazungumzia kwambia tuliishia hujaingia kwenye mtego wa tunasema wa steam, matumizi ya steam ya
Matumizi. Yeah, yani nilikuwa huko kwenye matumizi kidogo kipindi fulani hivi, lakini baada ya mzee kuwa ameondoka duniani ikawa ni turning point ya mimi kutoka sasa kule. Nikasema hebu ngoja nitulie, nitulize ndonga, nianze sasa kufanya maisha vizuri na nini hivyo. Umeona? Kwa since hiyo 2020 clean, unajua.
I say safi sana, umetisha mzee wangu, yani kupita kufanya hayo na ukaamua kuacha ukawa uko clean ni jambo zuri sana.
Yeah. Bless. Yeah.
Kwa hiyo atakayesikiliza hii album pia anaweza kujua kwa unazungumza na mtu ambaye ame experience hichi kitu.
Yeah.
Tukibakia hapo hapo kwenye kijana, ngoja ni skip mpaka kwenye track namba 15.
Ndio. Yeah. Yeah.
Tutazirudia hizi nyingine.
Sure.
Track namba 15 inaitwa Big Yuda.
Yeah.
Umeona bana, Big Yuda umemzungumzia Msela Yuda ambaye alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, na kimsingi inaonekana alikuwa amepoteza sana, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo Ulikuwa unamwambia na ukasema ubaya wa gari likiwaka alijificha, au sio?
Familia uwazi, wanataka tu vipinchi.
Familia uwazi unataka tu vipinchi na nini. Hii ni story ambayo ni kweli alikuwepo Big Yuda mshikaji wako ama ni fikra tu?
So alikuwepo, yupo mpaka sasa hivi, ni based on a true story.
Mpaka yupo sasa hivi.
Unajua ni bro ambaye tulikuwa tunamuona kipindi hicho wadogo nini ni yani kwa ni big, unajua mapana. Kwa hiyo kuingia kwenye huo upande na nini mpaka sasa hivi ukija kukutana naye sio tena Big Yuda. Kwa hiyo ni wimbo ambao na wenyewe ni wimbo niliuandika zamani sana 2016 au 17, uko nasahau exactly, unajua.
Ameusikia lakini wimbo hawaja
Sidhani kama sasa unajua zile harakati zinavyokuwa.
yeah, anakuwa yani
Nipo kwenye harakati hizo. Ila kuna watu ambao pengine walitaka wamsikilizishe ambao wapo karibu naye. Huwa tunakutana ile Mwanza hata wiki zilizopita, nadhani wiki iliyopita tu yenyewe nilipishana naye usiku. Unajua zile, kwa hiyo
Nadhani kuna haja watu wamsikilizishe wimbo, pengine anaweza kubadili mwelekeo.
yeah, pengine inaweza ikawa.
Kwa sababu mimi simjui, lakini nimesikiliza wimbo, nimepata ile feeling kwamba unajua mimi mtaani kwangu nishaikuwa na mtu wa mraibu wa madawa ya kulevya. Yaani familia inapambana, lakini unaambiwa mara kaiba sufuria la wali, mara hivi, unajua vurumai yani unajua, lakini alhamdulillah wao familia kidogo ilikuweza ikapambana na nini, na baadaye akakubaliana na hali akaweza kuacha.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ni almost 10 years now, yani yuko sober kabisa.
Da kubwa.
Kwa hiyo I can feel it. Na nilipokuwa nasikia hii track Big Yuda, niliona kabisa kwamba kuna jambo la msingi sana. So maybe ukirudi mtafute Big Yuda asikilize hii track. Ni moja kati ya tracks muhimu sana.
Poa, tafanya. Itamfikia tunajua.
Track muhimu sana.
Yeah.
Alright, sawa, tukirudi let's get back, muda unakimbia sana. Let's get back kwenye track number 6 inaitwa Nchi ya Ahadi ambayo ameshirikiana na Ivo Ivory.
Kuyapata mapenzi, kuna watu na mabenzi, ni uongo hata nienzi cho kichaa kaka. Kaingia front kashujaa haswa, kachoka kaa bure ni manufaa sasa, yale nilojifunza.
Bana, imepigwa trap moja matata humu, lakini na ujumbe pia matata sana, au sio bana?
Yeah.
Nimependa sana ulivyowachanganyia ladha humu, wasije wakafikiri Fivara kwenye biti za trap wakai.
Tunapita sehemu kibao, sema tu boom bap ndo our favorite.
Yeah, sure.
Yeah.
I can understand that, au sio?
Yeah.
Wasaka Tonge.
Yeah.
Yani it's about hustle, the real hustle, unajua eh? Na I mean, kumradhi, Nchi ya Ahadi, okay, ambayo hii Nchi ya Ahadi ilikuwa inatupa yale matarajio uliokuwa nayo kabla ya kuingia uwanjani.
Nchi ya ahadi. Exactly. Yeah.
Alright? Yes, kabisa. Kuna laini moja nilikuwa nimeiweka pembeni hapa nikasema mambo yatakuwa bie, nilipomaliza hayakuwa bie, au sio? Ni kwamba ni haya ndani ya hii miaka mitatu ndio ume experience ile ama before that?
Before that, baada ya kumaliza chuo, kwanza kabla ya kumaliza chuo, ukiwa unasoma, unajua kibongobongo, sijui kwa nchi za wenzetu ikoje, lakini huwa tunakuwa tuna matarajio au tuna vitu vingi ambavyo tunavifikiria tukimaliza vitakuwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza sasa nikaona kumbe ni utofauti, unajua, ukiona yani ukishamaliza unaona ni utofauti ambao yani unashangaa yani mambo mbona nilihisi itakuwa hivi yani ndio maana mwisho wa siku nikaita wimbo Nchi ya Ahadi, kwa sababu unahisi kuna asali na maziwa, na kwenye chorus jamaa ameongea hivi vitu japo hujaweza kuicheza, lakini kwa hiyo nilikuwa na hizo expectations, nilikuwa nayo mategemeo, matarajio kwamba nikimaliza da I say, unajua fast unaajiriwa, unaingia zako kazini, unapata mshahara, una ndinga hii hapa nini, kumbe ni tofauti.
Ameongea hivyo, yeah, sure. Yeah, sure. Kumbe kuna safari ndefu yani.
Ehe, kuna safari ndefu ya kujitafuta hapo katikati na nini, unajua. Yeah, kwa hiyo ndo idea nzima ya Nchi ya Ahadi, lakini pia inaenda kuconnect na nyimbo zingine zilizopita za nyuma na zinazoendelea pia mbele.
Okay.
Yeah.
Na of course ukisikiliza pia yani inaakisi yale mazungumzo ambayo vijana wamekuwa wakiyazungumza.
Yeah.
Kwa mfano mtandao kama Twitter inaonyesha kabisa jinsi gani vijana wamekuwa wanapitia haya mambo, na kwa sababu unajua mtandao kama Twitter imekuwa ni rahisi sana watu kuweza kuona na pia wengine vijana ku express feelings zao na kuonyesha zile struggle zao.
Yeah. Yeah.
Pia unaweza ukawa unajifunza vitu vingi, na wewe ni mwana Twitter mzuri, so I hope pia umekusanya maoni mengi sana because nimesikia vitu vingi sana ambavyo umevizungumza humu ambavyo yeah, sure.
Sure.
So congratulations bana, hii ni straight kabisa inawahusu vijana, au sio bana, ambao kwa namna moja ama nyingine wanajitafuta.
Thanks bro.
Sasa Fivara rafiki yangu, kila ngoma hapa ni ya moto. Nikisikiliza Utulivu ni ya moto.
Music ni ya moto.
Music baby analilialilia mitikasi yake na nini, kwa sababu tunafanya muziki ya moto.
Ni ya moto.
Lakini naomba turuke hizi zote. Hem, tuenzetu kwenye huu mkasa wa Wakala rafiki yangu. Huu mkasa ubabu kubwa sana. Yaani hii ni track ambayo binafsi it is my favorite kwenye album.
The most creative song in the album.
Let's listen to this, utaenjoy sana. Walau kwa kidogo isikilize hii ngoma. Wakala yule akaweka namba ambayo sio, badala ya 6 akaweka 9.
Yeah.
Kwa hiyo ni story fulani ambayo ni very interesting, kusema kweli.
Yeah, sure.
Lakini sijui bana, ni fikra tu ama ishawahi kutokea mkasa wa hivi?
Amna, hii ni ubunifu tu.
Okay.
Wazo lilikuja, kuna siku tulikuwa tumetoka studio tunapiga story na mshikaji wangu mmoja hivi, tuko naye Zo Movement. Hiyo ni movement ambayo tunayo kule Mwanza tumeanzisha. Sasa wakati tunapiga piga story tukawa tunaongelea mawazo tofauti tofauti ambayo mtu anaweza kaandikia. Nikamwambia kwa mfano unaweza kaandikia hata wakala wimbo na nini. Sasa mimi nikasema mbona hichi kitu ni kizuri. Sasa baadaye ndo nikaja nikakaa, yeah,
Okay. Okay, hapo hapo tutamaliza.
nikatengeneza scenarios tofauti tofauti, nikampata character, lakini pia nilijaribu iwe ni project ambayo mtu akisikia anaweza akarelate nayo. Vijana wengi wana relate nayo, unajua, hata kama sio mtu ambaye yupo kwenye upande wa kutumia zile vitu, lakini anaweza akarelate nayo.
Alright. Okay, sawa.
Yeah.
Bana, muda wetu umekwisha, ila kwenye Wakala kuna line inasema ukiwa na shida vumilia, ukiwa na raha subiria. Hii line yeah, nimeiweka na tutaizungumza siku nyingine tukipata nafasi, au sio?
Punguza kutarajia. Yeah.
Lakini congratulations, hii ni moja kati ya song kali sana. Bana, muda umekwisha Fivara, hatujaweza kumaliza ngoma zote, lakini naomba uambie jinsi gani wanaweza kukupata na wakapata hii album.
Yeah. Mimi wanaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii wakiandika Fivara, Fivara, Instagram, Twitter, Facebook, wataona pale, alafu watapata maelekezo ni jinsi gani wanaweza kaipata album. Album kwa sasa hivi inapatikana kwa kiasi chochote kuanzia shilingi 25,000. Hii ni offer based.
Kiasi chochote wajipimie.
Hii ni offer based kwa sababu ukitoa offer nzuri utapata offer pia nzuri kwangu. Yeah.
Okay, sawa. Sawa. Asante sana Fivara, tutakutana wakati mwingine na all the best bana.
Bless.
Nisalimie sana ukirudi Mwanza City. Bana, hakukuwa na nyimbo za kusikitisha tu pekee yake, kulikuwa kuna Good Day humu, ngoma fulani vya kupari ambayo ilikuwa ni nzuri sana.
Ya kuenjoy. Yeah.
Wacha tuimalizie walau kidogo ili upate uchungu wa kupata hii album. Asante.